Allow me to invite us to today's message. I request as we be upstanding in the presence of God. Tusome Luka Mtakatifu kifungu cha pili mstari wa 8 tufike wa 20. Mungu azungumze nasi. Tunaweza projektiwa in Kiswahili. Luka sura ya pili mstari ule wa 8 tufike mstari wa 20. Luke chapter 2 verse 8 to 20. Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. 20. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Ee Baba na Mungu wetu, nimesimama mbele yako na mbele ya watoto wako, kanisa lako tukufu, ili nilete neno lako takatifu. Nitumie kama chombo, ukanene nasi. Nampa nafasi Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni mwalimu, ili akatufunze sisi wote, ukanene na nafsi zetu na maisha yetu, ili neno hili likawe la baraka katikati yetu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tunaweza keti. Siku ya leo ningependa nizungumze kuhusu matayarisho kwa kumpokea atakayezaliwa. Lakini kabla hujaandika hiyo mada, nikuulize, wakati umepashwa habari kwamba kuna wageni watasafiri waje nyumbani kwako, wageni ambao unajua ama wengine hujui, jambo la kwanza ambalo huja katika akili ya kila mwanadamu ni matayarisho. Nitajipanga namna gani? Na niseme hivi, kama ni wageni ambao ni marafiki, kujitayarisha inakuwa rahisi, kwa maana kuna maukuta ambazo umefunja funja, mnajuana, hata vyakula ambavyo wanatumia mnajua, unajua. Pia hata katika mazungumzo unaelewa ni nini hawapendi, ni nini wanapenda. Kwa hivyo kuwangojea wageni ambao unawajua na ni wageni marafiki wa ukweli halina tatizo sana. Kategori ya pili ni kungoja marafiki ama wageni ambao wajui, si marafiki sasa, ni mtu ambaye humjui lakini amesema ataingia kwako. Kuna labda ile picha ambayo ungependa wakute na waondoke nalo. Kwa hivyo you go an extra mile to prepare as you wait for those unknown guests. Lakini kama kuna watu wanawajua, unaulizia habari zao. You continue to ask and investigate what kind of expectations should I have for this kind of guests. Lakini mara ya mwisho sasa, hapa kuna mgeni ambaye ni mtu ambaye unampa heshima, ni mtu ambaye anaheshimika, ni mtu ambaye hata kuja kwake kuna kushtua. Na nikasema asubuhi, kwa mfano kama ni mwajiri wako, your boss is visiting you, of course you would want to Set the standards, eh? Asipate wewe ni mtu hauna mipango. Kuna mambo utafanya fanya uondoe aibu na ujipange vizuri. Pia ukuwe mkarimu zaidi. Na nikauliza wakati ofisi ya rais walisema kwamba wataabudu hapa, I think it was about March this year. Kuna mipango ambayo ilipangwa, mipango ambayo haifanywi wakati marafiki wengine, makanisa mengine wanakusudia kusafiri na kujumuika nasi. There are special preparations. And therefore, mipango ya kujiandaa kukaribisha mtu upangwa kulingana na vile mnajuana ama vile ambavyo unakusudia ajihisi. Kwa hivyo kanisa, wiki hii tarehe 25, kanisa litakuwa linakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. But now as we wait to remember his birth, hekima ambayo tutaondoka nayo hapa siku ya leo itatusaidia jinsi ambavyo tutasherehekea na kanisa lingine lote duniani kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo niko na mambo matano hapa ambayo yatatusaidia jinsi ya kujipanga kumpokea kuzaliwa kwake, preparing for his birth. Hiyo ndiyo mada yetu. Tunasubiri kusherehekea, kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. And I'm saying the knowledge that we will get from the 5 points that I have here itatusaidia kujua ni jinsi gani Mungu anataka tumuenzi Kristo ambaye ndiye chanzo cha wokovu wetu. Nina mambo haya. Jambo la kwanza ni kwamba lazima tujue, tufahamu kwamba kuna ahadi ambazo zimetozwa wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo na ni vizuri tuziamini. We must know there are promises that have been made around the birth of Jesus Christ, and we must believe those promises. Recognizing the promises and believing them. There is a promise. Number 2, kama unaandika andika, maana nikianza kuhubiri ningependa kwenda haraka. Number 2, you prepare a room for his birth. Utengeneze nafasi katika maisha yako kwa ajili ya kuzaliwa kwake. He needs some space. Jambo la tatu, katika kumpokea katika kuzaliwa kwake, tunahitaji tumkaribishe Yesu Kristo kwa furaha. We need to welcome him with joy. And if you are writing, we are on the fourth one. Preparing ourselves for his birth needs that we understand that Jesus came for all people. Jambo la nne ni kwamba tutambue kwamba Kristo hakuja kwa wachache, alikuja kwa watu wote. Tuelewe, understand that Jesus came for all people. And number 5, which I will say will be my area of preaching, number 5 will be understanding him who was born. Kumwelewa yule ambaye tunasema alizaliwa, kumwelewa Kristo aliyezaliwa. And he was born as a savior, as Christ and as Lord. Katika kifungu ambacho tumesoma Luka sura ya pili, nimevuka mstari wa kwanza mpaka wa 7, maana pale ni wakati sasa Kristo amezaliwa, na hiyo tutazungumzia siku ijayo ya tarehe 25. Lakini kuna habari hapa, wachungaji wanaolisha kondeni wanaletewa na malaika. Malaika anapotokea wanaingiwa na uoga, maana anatokea na utukufu wa Mungu. Lakini wakiwa katika hiyo hali ya kuogopa, wanazungumziwa kwamba wasiogope, kwa maana wameletewa habari njema. Ni vizuri niseme tukio la Yesu Kristo kuzaliwa haikuwa tu tukio la Yesu kuhesabiwa kama amezaliwa, lakini ilikuwa tukio la Mungu kudhihirisha kwamba ahadi ambazo amenena kupitia manabii kuhusu wokovu wa binadamu, unabii huo umetimia. It was not just an historical event kwamba Yesu azaliwe na ahesabiwe pamoja na watu wote duniani as an evidence that God came as a human being, but also ikuwe ni wakati wa kutimiza ahadi za Mungu ambazo ametoa hata katika Old Testament. Na jinsi ambavyo wachungaji hapa wametokewa na malaika na wakawa na haraka ya kwenda kusema yale mambo wamejulishwa kumhusu Yesu Kristo, tunao hata kundi lingine La wale jamaa watatu, sio watatu, ile kundi la watu wa hekima, the wise men from the east, waliotoka upande wa mashariki, waliokuwa na zile zawadi walimbebea Yesu Kristo. Hao ni watu ambao wakipokea habari za Yesu Kristo wanatufundisha jinsi ya kumwenzi Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake. Hawakuenda tu kutangaza vile walivyopashwa habari, lakini kuna matendo yaliambatana na mambo yao na matendo yao, mazungumzo yao kuhusu heshima ambayo wanampa Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake. Once they received this message, how they treated the message gives them the reason why in the Bible we have a special place for the wise men, a special place for the shepherds, or now they recognized the birth of Jesus Christ following the message that they received. Ni vizuri niseme hata wengine kama Herod, Biblia imewanukuu vile ambavyo walipokea habari za Yesu Kristo. Herod was troubled that another king has been born. Lakini kwetu ningependa tutazame haya mambo matano, kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, number one, ni unabii unatimia. All through in the Old Testament, God has used prophets to declare the prophecies of his son coming. Lakini huo unabii unahitaji mtu autimize. Prophecies will need a conduct person for fulfillment. Na nashukuru Mungu kwamba hata katika majira haya ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuna nabii zinatolewa katika madhabahu hii na hata kule nyumbani, tukienda katika makanisa mengine ya nyumbani, Mungu anatumia watumishi wake kunena unabii kuhusu maisha yetu. Mungu anazungumza ahadi kuhusu maisha yetu. And I want to identify with those that are believing together with me. We cannot celebrate Christmas as a tradition. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo isikuwe tu ni sherehe ya kusema mtoto alizaliwa, sijui mamajusi kutoka kule mashariki walikuja. When we celebrate Christmas as a tradition, we miss the power of God in the birth of Jesus Christ. Ninasema kwetu sisi wote kwamba msimu huu unafaa kuwa msimu wa ishara na miujiza katika maisha yetu. We must believe huyu Mungu ambaye tunamtumikia kwa kuleta ukombozi wetu. Chanzo cha wokovu wetu ni Kristo Yesu, na jinsi alivyozaliwa ilikuwa tendo la kimiujiza. Our lives, lazima maisha yetu ifike level wakati mwingine watu hawezi wakaelezea, watu hawezi wakaelewa ni nini ambalo limetendeka, na jibu letu linakuwa kwao kwamba yule Mungu ambaye tunamwamini, yule Mungu ambaye tunamwabudu alitenda, na hatujui ni lini, hatujui ni vipi, hatujui ni kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Nauliza, kuna mtu anakubaliana nami kwamba Christmas isikuwe tu wakati wa kusafiri, wakati wa kununua nguo, wakati wa kupika vyakula tamtamu, lakini katika maisha yetu ya kiroho we must expectantly look at what God is doing in our lives. My question is, Mungu amezungumza nini katika maisha yako katika wakati huu na kipindi hiki cha kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo? That is the promises I'm asking. What have you heard God say about your life? What have you heard God say about your family, your profession, your work, your education? Umesikia Mungu akisema nini? Because for about 3 weeks we have been talking about the Savior who is going to be born. What have you heard from the messages around the birth of Jesus Christ? Nizungumze na mtu ambaye atapigiwa simu upashwe habari za baraka, usishtuke, usiambie watu kwa bahati nzuri, waambie kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu yake niko na habari njema mwaka unapoisha, mwaka ujao unapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanisikiza wapendwa. Nasema kwa njia ambayo binadamu hawezi elezea na akaelewa. Mungu atembee katika maisha yetu, katika boma zetu, akitenda mambo mapya, jinsi ambavyo alishuka kwa maisha ya Mariamu.
Mama ambaye, msichana ambaye ni bikira akawa na ujauzito. Mungu sasa ameshuka kupitia kwa malaika kwa wachungaji kondeni. Amewaambia msiogope, naja kwenu na habari njema. Christmas is about good news. Number two, we are not only supposed to prepare for his birth by believing and recognizing the promises, but by preparing a place for his birth. Hiyo hoja nimemalizana nayo. Kuna watu tayari hawajaamini what the pastor is saying. But this week I confirm somebody called me and they prophesied something about my life 15 years from now. And he's a man of God I respect from Machakos, a senior man of God. He called me yesterday in the morning and he prophesied something about my life 15 years from now. Na nikaona kama Mary, kama nata maondo azina ndiye mundu ume. Kumbe yeye anaonyeshwa miaka 15 ijayo. Na akizungumza nilikuwa nasema amen. Nilikuwa nasema amen. Nilikuwa nasema amen. Geukia mtu, geukia mtu, mwambie Yesu anahitaji nafasi ya kuzaliwa. But look at this. Joseph and Mary knew that God spoke through an angel Gabriel. Akazungumza kwa Mary, akazungumza kwa Joseph. A time for the census has come. They have traveled all the way to Bethlehem. Lakini tunaambiwa wakati wa kuzaliwa ukafika na wakakosa mahala pa Yesu kuzaliwa. Preparedness. Tukifika mbinguni nitauliza Joseph, how do you travel with your wife? Hii safari yote na ujui atazalia wapi? Na uko na information. Hata Mary nitamuuliza kwa nini hukuweka huyu jamaa pressure ya tuende 2 weeks tutafute karumu huko, because they knew that Bethlehem will be populated. Kila mtu atakuwa huko. Siulize jirani yako unangojea vitu viaiki kwa nini? Unangojea nini? Unangojea nini vitu bei ipande? Unajua kwenu kwenda kwenu ni project. Unangojea gari imefika 7,000 ndio utuambie unajua pasi fare ilipanda. And you have been just walking around. Umekuwa tu ukitembea tu hapa. Si ungeenda wakati ilikuwa 800. Hallelujah. I don't know whether I'm communicating. We need to consciously prepare a room for him. We prepare in our hearts. We prepare a room in our minds, in our actions, because Christ needs a place to dwell with the people he's coming to be born and to die for. Na ni sisi hao watu. Anataka fikra ambazo ziko ready. Anataka moyo ambao uko ready. Anataka watu ambao wameweka matendo yao sawasawa na kutembea naye katika kuzaliwa kwake. Of course, kuzaliwa kule katika hori la ng'ombe ni tendo la kuonyesha unyenyekevu. Humility is not a sign of weakness, but a vessel for God's glory. The birth of Jesus is happening at a place of low status, revealing that God can use those low or ordinary places and to make them glorious sanctuaries. This event teaches that greatness often begins in simplicity and that faith can elevate the humblest of the beginning to the mighty men and women that God can use around. Lakini niseme hivi, nimetaja kwamba kuna mambo Mungu anazungumza katika maisha yetu, lakini hata tukielewa kwamba Mungu anaweza akakuinua pale chini na akakuweka katika eneo la heshima, tukijua kwamba Mungu anaweza akafanya tendo ambalo hakuna binadamu anaweza akaelezea, bado tuko na shauku na huyo Mungu wetu. Still we cannot believe that God will do something for our lives. Still we need someone to come and unveil us hiyo woga and put us that, I call it violent faith, ya kuamini kwamba tunaye Mungu wa ishara na miujiza. Ndio, kuna zile nyakati Mungu anatumia katika unyonge wetu, lakini nasema hata katika unyonge wetu, katika hiyo hali ya kuwa chini, ya kufadhihishwa hapo chini, still we need to look at God who is able to pull us out kutoka pale chini kwenda juu. But we also need to consciously prepare. Mary and Joseph knocked on the door To the inn, but there was no room. There was no space. Every inch of the inn was occupied. Luke 2:7, she wrapped him in clothes and placed him in a manger because there was no room, no guest room available for them. Wapendwa, nasema hivi, as we prepare for Christmas, we are supposed to be wise. And because we are wise, we know that we are receiving the greatest gift in the Christian life. And that greatest gift is Christ being born for us. We are wise to avoid saying, Jesus, I don't have room for you. Because if we fill our mind, our actions, and our hearts with other things, we will have a big sign ambayo tunainua tukiambia Yesu Kristo, no vacancy for you, Jesus, Son of God. Ni ombi langu hata tukisherehekea, tusiweke bango pale kwa gate imeandikwa Christ, we have no room for you. It's my prayer that as we party and after party, as we move from here to there, that Jesus will be part of the celebration. Examine your heart and remove everything that hinders you to walk closely with God and make room for Him by letting go anything that will steal the devotion that He wants from your heart. Number 3, we have said tunahitaji kumngojea huyu Kristo kwa kumkaribisha kwa moyo ulio na tabasamu, welcoming him with joy. The shepherds received the good news, walizipokea habari njema kwa tabasamu, lakini pia waliongezea haraka ya kupashana hiyo habari njema. They did not delay, they went to see him immediately. Walipopokea hizi habari njema, hawakukaa tu na wakakuwa selfish, but they were excited to share the good news because this is a good news of joy. Wapendwa, niseme hivi, labda mwaka huu umekuwa na vikwazo nyingi hata katika boma yenu, kifamilia hamuwezi mkaelewana, lakini kwa maana huu ni msimu wa habari njema iliyojawa na furaha, as people congregate in their families with their friends and with their relatives, I pray for you. You that feels that I am bittered, I am angered by my brothers, by my sisters, may God do a miracle that when you will invite them, they will come. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I don't know if you know how I feel when I see families that are not having unity. Because those families have missed a lot of blessings. God will never release blessings in a warring community, in a warring family. Hawezi akaachilia baraka. Na kwa hivyo ikiwa kama familia tutatengana msimu kama huu, tuchinje mbuzi, tuchinje ng'ombe, tufanye sherehe ya maelfu na maelfu, ninawaambia hatutendi kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tabasamu yetu ya habari njema ikuwe tabasamu ya ukweli. It feels so bad when you gather with your family na mnasherehekea and you have a brother or a aunt and his or her siblings ambaye hajaweza kuwa na wakati mwema na watoto wake, and you are able just to invite them, lakini kwa ajili ya zile shida za vichaka za maneno kule nyumbani ambazo huongelelewa watu, mnahisi kwamba you cannot congregate. It pains those true believers. But I pray that this welcoming of Jesus Christ with joy will be part and parcel of your agenda of salvation. Invite them. Wakatae kukuja. But I'm praying that miracles will happen, that God will trouble their hearts and see the need to unite as a family. Tuseme amen. Hii ni habari njema. Wachungaji walipopashwa waliondoka mbio kwenda Bethlehem kumwangalia. Let us be quickened by the spirit of this sermon to reach out to many, to spread this love to many. Readiness is not just about being clean, my friends. Najua sisi labda ni watu wazima tutanunua nguo mpya, watoto ndio wanajua hiyo maneno. Lakini kuna pesa imetengwa kwa ajili ya kuboresha nyumba, kuboresha sijui maisha ya hiyo siku. That kamude, it's not about cleanliness, it's not about special meals, it's not about those many things. But God wants us to be eager to meet Him with clean hearts. Amen. So approach this season with gratitude and joy, and not just a tradition. Good news is to be shared with others so that they can also be ready. Let's share good news about who we come to worship here. His name is Jesus Christ.
Watu waone kwa matendo yetu. When we travel up country, when we travel back into our families, let people see even the places where we work that we love God and we share what we carry in us. Number 4, we need to understand Jesus came for all people. Kwamba Kristo katika kuzaliwa kwake hajakuja kwa watu kitengo fulani, amekuja kwa kila mtu. All people are important to God. Please talk to your neighbor and tell them, all people including you. Tell your neighbor, your people are important to God. Sijui nitaenda kanisa gani ambapo watu wanaongeleshana vile napenda. Speak to your neighbor, mwambie watu wote wanapendeza kwa Mungu. Watu wote. Please, when I send you, never assume. There are people who come to church broken. They are thinking of committing suicide. They are thinking of throwing themselves in the road, gari ipite na wao. But when you talk to them from the pastor's anointing, they walk home proud. They walk home knowing, yes, it is evident I belong. Bwana Yesu asifiwe. So with that mood, sasa ambia jirani yako, mwambie sasa, mwambie, all people are important to God. So Jesus did not come to die for the priests who are serving the temple. Yesu hakuja azaliwe kwa ajili ya wafalme na watu ambao walikuwa viongozi wa dini ama serikali katika ufalme wa Rome nyakati zile. Kristo hakuja kwa wale ambao ni wasomi, alikuja kwa watu wote, na ndiposa habari njema ya kuzaliwa kwake kwa mara ya kwanza ilipelekewa wachungaji. God announcing the breaking news of the birth of his son to the shepherds, it was a spiritual mockery to the elite and the wealthy of the day, that the kingdom of God is not as you logically think, but the kingdom of God is for everyone. Yesu kuzaliwa kwake hakukutangazwa katika ikulu, hakukufanyika katika State House ya wakati ule, hakukufanyika kwa Mafarisayo, kulifanyika kwa wachungaji, watu ambao katika jamii hawana heshima. Bwana Yesu asifiwe. And I identify with how God is able to lift up people. I identify with how God can use the weak to glorify his kingdom. And as I speak to you, I pray that you will be able to identify yourself and say, Mungu umesema umekuja kwa watu wote. Haijalishi vile watu wamenitenga na wakaniona mimi mdhaifu, somebody who cannot bring forth ideas, I cannot bring money, but I know you can use me as I am, because Christ came to be born for everyone. Amen. Be encouraged, someone, that Jesus did not come just for the outcasts. He came even for the elite. Yesu hakuja tu kwa wale ambao wametengwa, the marginalized, lakini alikuja hata kwa wale ambao wana heshima zao, the noble. Kristo alikuja kwa wake, akaja pia kwa wanaume. Kristo alikuja kwa watu wazima, akaja kwa watoto. Anahitajiwa kupewa hiyo heshima anapozaliwa. Tujue kwamba he is going to be born for everyone. Alizaliwa kwa kila mtu. Kwa hivyo mimi ninapenda sana wakati kama kanisa Mungu anatusaidia, tunapendana sisi wote na tunahesabu kila mtu kuwa ni mtu anafaa, kwamba kanisa sio ya watu wachache, kwa maana tumetoka katika familia ambazo wengine wametengwa, tunaenda katika kazi ambazo wengine wametengwa. Watu wanaingia katika kanisa wakitoka katika jamii zimewadunisha. Itakuwaje ikiwa tukiingia katika lango lile, tukiingia hapa tunaendeleza tabia kama ile? Mungu anataka wakati kama huu tujue kwamba kanisa, madhabahu inafaa kuwa ndiyo sehemu inatuunganisha sisi wote, walio juu, walio chini, tuishi kwamba we belong, sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. But you go around, there are churches where without 1,000 wewe sio mshirika wa kutoa sadaka. Yeah, unaambiwa hiyo ndio sadaka. So where do you place that those that cannot afford 1,000? Where do you place them? That is not the church that God wants. Mungu anataka kanisa iliyojaa watu aina zote. I don't know whether you are getting what I'm saying. Everyone must belong. We don't have a church for the elite.
It is not there. It is not biblical. It must be a church for all God's people. It cannot be a church of the wealthy. No. Uh-uh. It is not a church for the poor. Unajua kuna makanisa kila Sunday, toka, toka, toka. Sio hiyo. Kwani hizo mapepo inaendanga wapi? Kila Jumapili toka, toka. The same congregants, same sermon ya kutoa. Hapana, no. Kwani haziami? Haziami? Si kuna watu hawana mapepo? Sasa kila Sunday, where do you send that category? Wanakuanga na klasi yao. Wanaambiwa sasa nyinyi endeni pale msikie mahubiri, tuache na wale ambao wamepagawa. No. So because a church belongs to everyone, even our way of sermons should be varying. Wakati mwingine inaenda hivi, ukenuka ukulije pastor ata na wikuli ube mundu kwaje pastor sio angathima. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. There are times points inakuja kwanza. Did you notice that nimeshawapea points? Unajua tuko msimu ya Christmas, unaweza lala. Niliwapea tu mkiwa fresh, mkiwa na hiyo anointing ya kusikiza. So in case you sleep, uko nazo hapo. So there are times I don't need to come with someone with the points. But because we all belong. Sasa ule mtu yeye anakujanga na notebook na kalamu, hiyo siku nitampeleka wapi? Because they have open to write. I must also be careful nimwambie we jijazie hapo. But I'm saying we must all belong. Turn to your neighbor, mwambie we all belong to God. But I said tukumbuke kwamba tunapoingia tumetoka mahali wengine wamekwazwa. So how we treat people here matters a lot, and we need to embrace one another. Even at this season of Christmas, let us treat everyone as God's child. Kila mtu tumutreat kama mtoto wa Mungu. Finally sasa nilisema nitahubiri hapo. Kuna watu wanauliza, sasa pastor uko unahubiri ama ulikuwa unafanya nini? Understanding him who was born as the Savior, Christ and Lord. Malaika akamwambia msiogope, verse 11. Kwa maana leo katika mji wa Daudi, for unto you is born this day in the city of David. If you can project in Kiswahili. A son has been born to you in the city of David, a savior who is Christ the Lord. Mstari wa 11 in Kiswahili, if you can project. Kwamba katika mji wa Daudi amezaliwa aliye Kristo, amezaliwa aliye Messi, amezaliwa aliye Bwana. Sijui kama control room kuna mtu anasikia hiyo sauti. But I will explain. So who is our savior? Because we need to understand that Christ is born as a savior, as Christ and as Lord. A savior is someone who delivers people from danger and from enemies. Mwokozi ni mtu ambaye anakuchukua kwa haraka na kukuepesha katika jambo ambalo linaweza likaleta madhara, that is danger, ama maadui. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Nani? Mwokozi. Ndiye Kristo, ndiye Bwana. Those three aspects is Savior, Mwokozi, is Christ, ndiye Kristo, na yeye ndiye Bwana. Sasa huyu anaitwa Mwokozi, pia mkombozi, anatuepusha kwa haraka. He rescues us swiftly from our enemies, from danger. Na ile danger ama hatari ambayo Kristo anatuepusha inaonekana in Matthew 1:21. Unaweza tupatia Matthew 1:21. Mariamu akaambiwa, she will bear a son and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Kwa njia nyingine, ukiangalia mstari huo, baada ya kuambiwa atazaa mwana, jina ataitwa Yesu, hapo mbele Biblia ingeondolewa hiyo statement yote, waseme mkombozi atakaye waokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Yesu amepewa title ya kuwa mkombozi, is a savior. Na ile kazi ya ukombozi number one katika maisha yetu Kristo alizaliwa kufanya ni kutukomboa Kutoka kwa dhambi zetu, na hasa dhambi ambayo ilileta kifo cha uhai wetu, kama kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, kwamba walimtendea Mungu makosa ya kumdhihaki, kutofuata sheria aliyoweka ya pale mwanzoni, na kutoka pale kizazi chote kikawa kimelaaniwa. Ile dhambi ambayo hakuna msamaha ungepatikana kwa damu ya wanyama ni dhambi hiyo ya kwamba tumemchukiza Mungu, ametuasi kwamba forever and ever man you will live in spiritual death, utaishi ukiwa mbali nami. Lakini Mungu kwa upendo wake sasa anatuletea mkombozi atakayetukomboa kutokana na shina ya dhambi, dhambi ya wazazi wetu wa kwanza. I want to talk to someone, mtu ambaye amekuwa kanisani mwaka nenda miaka rudi, umekuwa katika huduma, lakini nakuuliza, unajuana na Yesu kama Mwokozi ama unamjua kama anayehubiriwa kanisani? Unamjua kama Mwokozi wa maisha yako ama unamjua kama yule ambaye unaimba katika nyimbo unazoimba? Do you have a special relationship with Jesus Christ as Savior? That's my question. Dhambi ina madhara kubwa sana, inaharibu chochote ambacho kinakuja karibu na hiyo dhambi. All human beings, when they come close to sin, they are destroyed because sin is like a bomb. Na sisi wote tunahitaji wokovu kutokana na dhambi asili. We need someone to rescue us from the Adamic sin. Huyo sio Muhammad, huyo sio yule babu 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 wenu, huyo sio yule mganga kutoka Kitui, huyo sio yule mwombezi sijui anataka nini. Tunayehitaji ili atupatie msamaha wa dhambi, jina lake ni Yesu Kristo, Jesus Christ the Savior. Jambo la pili, malaika akasema huyu mwana ambaye anazaliwa sio mtoto tu, bali kuwa mwokozi ama mkombozi. Huyu mtoto ni Kristo. Jina hili Yesu, Yeshua, ni jina ambalo lilipewa vijana wanaume wa Kiebrania. So any boy could be born na apewe hiyo jina Yoshua. Angeitwa tu. But we needed someone who will bring a difference in the Christian faith. Ni nani huyo angeleta utofauti? Ni Yesu sasa akiongezewa Kristo. Hilo jina Kristo maana yake ni the anointed one. Maana yake ni Messi, the Messiah. Maana yake ni aliyechaguliwa kuleta ukombozi na kukaa katika kiti cha Daudi bila kutoka pale. He who will reign with an everlasting kingdom. Nataka unisikize. Tumetumia jina Yesu mara nyingine. And for me as a mature Christian, I am always very cautious when I hear quote and quote pastors saying, in Jesus' name toka, in Jesus' name toka. I want to tell you we have even players wanaitwa Yesu. Kuna mmoja anaitwa Jesus, I think ako Man City, kama alitoka huko sijui. This name Jesus can be a name with some coined power. Na mtu ameenda sijui wapi, amepewa hizo nguvu za kutenda miujiza na ishara. And the moment they provoke that name Jesus, you see people screaming and things happening. But it is not the authentic power of the cross, because Jesus without Christ, that name, the devil will not shrink about it. The devil will not fear the name Jesus. He fears when Christ has been quantified in the name of our Lord and Savior. Christ is the power that we walk around trusting him. Hamjanisikia? Hamjanisikia? We don't boast in the name Jesus. We boast in the name Jesus Christ. Ukitaja Kristo, ukitaja Kristo, hamujanisikia? Ukitaja Kristo, ukitaja Kristo wanajua unazungumzia Masihi. Ukitaja Kristo, the anointed one of God. Ukitaja Kristo, the sent one. Ukitaja Kristo, the Redeemer, mapepo zinaondokea huyo. They tremble when they hear the name Christ has been mentioned. Turn to your neighbor, encourage them. Mwambie tuko nalo jina kuu kupita majina yote. Don't be worried.
By Illuminati and the Freemason worshippers. They know we have a bigger name. Aha. Lucifer knows we have a bigger name. When you mention Christ, you overturn kingdoms. It is fire. Hallelujah. Can I repeat this? When a church understands the power in Christ, we become unstoppable. You pray from your bedroom, and the people will think that somebody brought their hidden agendas in your table. And you are praying from your bedroom. Because even betrayers will call and say, do you know what? This is what they said. Do you know what? This is what they were asking. Do you know what? And I'm saying, you are praying from your bedroom and you are asking Christ, where are you? Because you are the anointed one. I am what I am, not just because you are Jesus, but because you are Christ. Hallelujah. Hallelujah. We are not going to stop at the Savior and what he is, but now finally he is the Lord. Sikia sasa. Kuna misumari makapenda wanapigilia mpaka inapotea. Na ulikuwa unaiona tu kwa ubao wakipigilia. Lakini kuna ingine wa mwisho wanapiga mpaka ukiulizwa kama kulikuwa na msumari inafanya nini? Sasa msumari ya mwisho ni kwamba Christ is also the Lord. Biblia imesema yeye ni Bwana. Na akitokea mabwana wengine wote, haleluya. Kristo akitokea mabwana wengine, si mseme ama mnaogopa? We are not talking about your husband and your father, but we are saying mabwana wengine wanafanya nini? Utauliza ati ulikuwa unasema mabwana wanapotea. We are talking about other rulers because the word Lord means ruler. Is the sovereign, is the Lord of the universe. Ask your neighbor, who is the ruler of your life? Muulize tu ni nani ambaye ni Bwana wa maisha yako? Because mabwana ni wengi. Katika jina la Bwana, tuambie ni Bwana mgani? Unazungumzia nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Before useme amen, ni Bwana mgani? Hallelujah. You think that I'm making these statements accidentally, but I'm doing them intentionally. Bwana asifiwe. Bwana mgani? Tuambie Bwana Yesu. To quantify, tuambie I'm referring to the same Bwana who is Jesus. Sio ule wangu. Hallelujah. Na kuna maombi ingine huko kwa Kikamba inaombangwa, mimi nasikia mtu ametutesa 1 hour na yuko minamboyana kwa agenda yani ya Yesu tu aboya. We are not supposed to pray in the respect of the name of Jesus. We pray in the name of Jesus. Yaani shetani ako hapo anafurahia sana. Anafurahia kwa maana mmemaliza hiyo barua bila stamp. Na barua ikiwa haina stamp, hata kama inataka nini haiwezi. It is not authentic. It is not legal. Na vile tunafanya maombi, yale maneno ambayo tunatumia Kristo Bwana, shetani anatetemeka because he knows this congregation understands what the Bible says. And because our God is a just God, akiletewa mahitaji na maombi jinsi yalivyo atatimiza. Lakini akijaribu kutimiza maombi ambayo iko na kombokombo, the accuser of brethren ako pale anaambia Mungu, ulisema wewe udanganyi, umesikia wameomba kwa heshima yako. Na Mungu anajifunga tu anasema, I deserved to package you with this blessing, lakini kwa ajili mimi siwezi danganya. This is a wrong presentation. Jesus Christ, Jesus the Savior, Jesus is the Lord. Who is Jesus? He is the Savior. He rescues us from our sins. And who is Jesus again? He is the Messiah, the long-awaited King who reigns forever. And lastly, we have said, He is Lord. He rules over all. He rules over everything. May we take pride in him. Alafu nimalizie kwa kusema, hata kama ananyonyeshwa, I mean, hata kama ananyonya, akiwa pale kwa zizi, kwa hori, wise men walikuja wakamsujudia. Kakiwa katoto kadogo kanalia ng'ee. He owns everything. They brought gold. Mmesikia kingine kanalia ka confirm. Akilia namna hiyo, he is still the savior.
Akilia namna hiyo anashtua wafalme because he's the Lord over all. Hamjasikia vile nimesema? As we celebrate his birth, he is able to overturn kingdoms. He is able to shake foundations. Hallelujah. Unajua kuna watu wanasema you makwate iwe nundu mwenu kito shaku. I am saying as you go there, they will not see you with their red eyes. Say amen. Kuna watu barabarani gari ikipita wanabebanga hiyo mchanga. Si washike na wakwame hapo in Jesus name. Oh, in Jesus Christ's name. I correct myself. Washike miguu yako. Meta wa utimajao. Wapeleke mahali wanapeleka. Lakini wakinguza wajue kwamba wamenguza aliyebeba. Ndani yetu tumebeba the Savior, tumebeba the Christ, tumebeba the Lord. Who can dare us? Si tuombe. Jameni, tusimame tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa jina iliyo juu ya majina yote, jina ya Kristo ambaye ndiye Bwana, ndiye Mwokozi wetu. Tunakushukuru kwa maana haukuzaliwa tu kama kijana wa kawaida, lakini ulizaliwa kama mtoto wa kuleta matumaini, mtoto wa kuleta ukombozi, mtoto wa kuleta ushindi. Tunakushukuru kwamba kama kanisa wakati huu we remember your birth, a special birth, kuzaliwa ambako kumeleta utofauti katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu wetu na Baba yetu, wiki hii tunapounganika na wapendwa wengine katika makanisa ya nyumbani, katika boma zetu kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ninaomba Mungu wetu na Baba yetu kwamba tukapokea habari zake kwa njia ya kispesheli, kwa maana habari ya kuzaliwa kwake ni habari njema, habari ya kuleta raha katika maisha, tabasamu katika maisha. Mungu, ikiwa kuna wapendwa wanaishi kwamba muda umefika wa kusherehekea na bado wanaishi kwamba kule nyumbani katika boma zao kuna shida za ugomvi, kuna shida za makasirikiano, Baba ninaomba kwa maana habari yako ya kuzaliwa ni habari njema, ukalete umoja katika jina la Yesu Kristo, ukalete amani, kwa maana wewe ndiwe mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo ninanena kwa wale ambao wanajihisi kwamba hawajaweka sehemu katika mioyo yao, sehemu katika maisha yao, sehemu katika mawazo na hata matendo yao ya kudhihirisha kwamba Kristo anayozaliwa anahitaji heshima. I pray for them so that they will create a space in their hearts for him in the name of Jesus Christ. Baba, najua kuna wengine wanajihisi kwamba wametengwa, wamekuwa wamedunishwa. They feel that they are very weak, they don't belong. I pray for them that Father, you will send a spirit of belongingness to them in the name of Jesus Christ, kwamba watajihisi kunaye Mungu anawatambua. Ulitumana kwa wachungaji, the lowly and the outcast, walikuwa wametengwa, hawakuwa watu wa heshima, lakini hao uliwaletea habari za kwanza. I pray for someone here who feels that they don't belong even to the ministry. Wanahisi kwamba wametengwa na jamii, wanahisi kwamba hata mafikira katika elimu wametengeka, katika mambo ya pesa wametengeka. Father, I pray that you will make them feel that they belong to the heavenly family in the name of Jesus Christ. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa maana ulitumana kwetu sisi wote. And therefore, because we are your children, we submit to one Father. Those that came with burdens, oh God, you can see. Those that came troubled in their hearts, you can see. Baba, ninaomba kwamba huyu Kristo Mwokozi, huyu Kristo ambaye ni mpakwa mafuta wako, the Messiah, the anointed one, ambaye ni Bwana wa mabwana, he reigns over everything. May he reign over that stress in the name of Jesus Christ. Kristo tawala juu ya hiyo woga katika jina lako, jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba Baba, kwa hiyo giza ukaondoa hiyo giza, ukafanya mwangaza. Hiyo milango iliyofungwa Kristo ukaweze kufungua katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kazi ambayo imefanywa kwa madhabahu za kingiza, madhabahu za shetani, mapepo, kila ibada zote za kuzimu, Kila madhabahu za kiukoo, za kifamilia. Kristo, wewe umeinuka kuliko miungu yote, kuliko falme zote. Sasa nanena kwa jina hilo la Bwana wa mabwana, ewe Kristo Masihi, ukavunje na kuharibu kila maneno angano zilizofanywa ili watu wako wapite katika mateso na taabu ya machozi. Hiyo aibu ukawaondolee, kwa maana wewe Kristo ni Bwana wa hali zote. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana unatenda katikati yetu. Kristo, kilicho chako katika maisha yetu twakikabidhi kwako. Kila mizigo ambayo shetani ametwika watoto wako, Bwana hauna nguvu. May you offload them in the name of Jesus Christ. Tunajua kwamba hatuko katika vita vya kiroho, and as we journey this journey of faith, Baba, tunaomba nguvu ya kibingu ikashuke katikati yetu, that we will not even relax over the Christmas season, but we will continue to expect miracles, wonders and the signs to happen in our midst, that we will continue to be rejuvenated spiritually in the name of Jesus Christ. Kwamba Baba, maisha yetu hayatakuchukiza, tabia zetu msimu huu tunaziweka mikononi mwako, kwamba zitakutukuza na kwamba utazidi kutubariki. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tumefunga macho yetu. Is there anyone you have never given your life to Jesus Christ? Na unataka umpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako? Hii ni nafasi muhimu. Nionyeshe tu kwa kuinua mkono, tutaomba popote ulipo. Unataka kumpokea Yesu Kristo? Hujawahi mpokea Yesu Kristo na umeamua siku ya leo ukuwe na uhusiano naye. Labda unasema dhambi unahisi zimekuweka chini. Kuna mambo unahisi umemkosea huyu Kristo aliye Mwokozi na Bwana na Mesia, na unataka Mungu akusamehe. Unataka kutubu kwake, au nionyeshi, aonyeshi mtu mwingine, unaonyesha Mungu. Inua mkono wako. Thank you for those hands. Thank you for those many hands. Thank you. May God bless you. Baba, tazama mikono iliyoinuliwa. Wapendwa wanasema kuna mambo wakijichunguza wanaona kwamba wamelimit your power and presence in their lives. Please confess them. Please forgive them. As they confess before you, you say you remember no more our sins when you forgive us. Wash them clean by the blood of our Savior Jesus Christ. I pray for them that they will get spiritual power in the name of Jesus Christ to conquer every sinful nature, every sinful habit in the name of Jesus Christ. God, give them to be conquerors of every evil desire katika jina la Yesu Kristo, katika mawazo, katika matendo yao, katika mazungumzo. Baba, ukawafanye zaidi ya washindi. Finally, you are saying, Pastor, pray with me. I need the manifestation of the power of my Savior in my life, even as we celebrate his birth. Kuna mambo unaona unasema, mchungaji, omba kwa ajili yangu. I'll make this prayer from here. Wherever you are, inua mkono wako. Unasema, mchungaji, omba kwa ajili ya mambo ambayo ninaona. I need God's intervention. Baba, tazama mikono uliyoinuliwa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani ambayo wameweka katika neno hili na kwa imani ambayo tumeweka katika kukujua wewe, Baba, ukatende katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nini, but you told Mary that all things are possible with you. I pray that you make it possible with these brothers and sisters in the name of Jesus Christ. And because we shall overcome by the power of the blood of the Lamb and by the testimony of our words and our lips, I pray for them that you grant them a testimony. Utawapa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, na kwamba watatushuhudia mwaka ukisha waseme, nilimuitisha Bwana na Bwana ametenda. I pray that Heavenly Father, you will discharge your spiritual blessings for us in the name of your Son Jesus Christ. Na kila roho ya kuzuia katika anga ukiachilia baraka zetu, tunaomba Baba ukapigane kwenye anga kwa ajili yetu, that there is not going to be rejection, there is not going to be denial, there is not going to be delay in the name of Jesus Christ. May every spiritual blessing land in our lives at your appointed time so that you can manifest your goodness in our lives katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana na ufuate neno lako hili na uzidi kulitimiza katika maisha yetu. Tukuka na uinuliwe, kwa maana umetenda katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Tupigie Yesu makofi.